Habari, kwa majina naitwa Agnes_Pilla. Katika mwendelezo wetu wa vipindi vya WikiElimu na kuletea mada inayoitwa kikojozi. Kikojozi ama kwa lugha nyingine bedwetter ni mtoto wa miaka 5 mpaka 6 anayejikojolea bila hiari yake yeye mwenyewe. Anaweza kujikojolea wakati wowote, iwe usiku au mchana. Tutazungumza hasa kikojozi kwa usiku. Kila mtoto huacha kukojoa katika umri tofauti. Mara nyingi huacha kukojoa kitandani usiku ni hatua ya mwisho kabisa ya matumizi ya kutumia choo. Watoto wa miaka 5, 6 au zaidi wanapokojoa kitandani huitwa vikojozi. Watoto ambao waliacha kukojoa kitandani kwa takriban miezi 6 au zaidi kisha wakaanza tena kukojoa, kitaalamu wanakuwa na secondary enuresis. Kuna sababu nyingi za mtoto kuanza kukojoa tena baada ya kuwa mkavu kwa kitambo. Sababu inaweza kuwa ya kimwili, hisia au mabadiliko ya muda wa kulala. Watoto ambao hawajawahi kuacha kabisa kukojoa kitandani usiku, kitaalamu wanakuwa na primary enuresis. Mara nyingi hii hutokea kwa sababu mwili wa mtoto hutengeneza mkojo mwingi zaidi kuliko uwezo wa kibofu cha mtoto na haamki kutoka usingizini kibofu kinapojaa. Hii inatokana na kuwa ubongo wa mtoto unakuwa bado haujajifunza kuitikia ishara kwamba kibofu kimejaa, na kwa sababu hivyo anashindwa kuamka. Ni muhimu kutambua kuwa hili si kosa la mtoto au mzazi. Sababu za kukojoa kitandani za kimwili sio nyingi, lakini zinaweza kujumuisha matatizo kwenye uti wa mgongo, matatizo kuzaliwa nayo ya mfumo wa mkojo, maambukizi kwenye mfumo wa mkojo na kisukari. Takriban wavulana 9% na wasichana 6% wenye umri wa miaka 7 hukojoa kitandani. Namba hii hupungua kidogo wanapofikia umri wa miaka 10 na kuendelea. Japo tatizo la kukojoa kitandani huondoka lenyewe kadri umri unapoongezeka, kuna watu kadhaa huwa vikojozi hadi utu uzima. Kama mwanao anakojoa kitandani na ana umri wa zaidi ya miaka 5, hakikisha unaongea na mtoa huduma wa afya kuhusu hali hiyo. Watoto wanapaswa kufanyiwa uchunguzi wa kimwili na vipimo vya mkojo kutambua kama kuna maambukizi kwenye mfumo wa mkojo. Kama mtoto anapata maumivu wakati wa kukojoa, homa au damu kwenye mkojo, muone daktari mara moja. Daktari anaweza kukuuliza kuhusu hali ya kukojoa ya mwanao. Inaweza kukusaidia kuitunza kumbukumbu kwenye daftari. Andika amekojoa mara ngapi kwa siku, alichokula na muda aliolala ili umwelezee daktari. Kila mmoja hupokea swala hili kwa hisia tofauti. Watu wengine huchukulia poa na wengine humwadhibu mtoto. Mambo haya yote hayasaidii kupunguza tatizo. Unatakiwa kumhakikishia mtoto wako kuwa kukojoa kitandani ni jambo la kawaida na linaweza kushughulikiwa. Anza kwa kuhakikisha kuwa mtoto wako anakojoa kila mara wakati wa mchana na jioni ili asikae na mkojo kwa muda mrefu. Hakikisha pia mtoto anakojoa kabla ya kwenda kulala. Unaweza pia kupunguza kiasi cha vinywaji ambavyo anakunywa masaa machache kabla ya kulala. Kumbuka kuwa unapaswa kupunguza kiasi na sio kumnyima kabisa mtoto vinywaji. Mpe zawadi mtoto kila siku usiku asiokojoa kitandani. Kama hakuna tatizo la kimwili, hali hii haimdhuru mtoto kiafya. Kwa sababu ya tatizo hili, mtoto anaweza kujisikia aibu au hata kuanza kutokujiamini, na ni muhimu kumhakikishia mtoto. Kupata usingizi mzuri na kwenda chooni mara kwa mara usiku na mchana kutasaidia kupunguza uwezekano wa kukojoa kitandani. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa kujifunza zaidi unaweza ukatembelea katika tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Shukrani.